Ndivyo unavyochochea karama yako.
Amen.
Kwa watu ambao ni waimbaji, kadri anavyoimba ndivyo anavyokuwa bora sauti yake.
Amen.
Kadri unavyohudhuria mazoezi ndivyo unavyokuwa bora zaidi. Usiseme nitaanza kuimba nikishaanza kuimba vizuri. No, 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 no. Hautaweza. Ni lazima uanze kufanya hapo.
Amen.
Anza kujifunza. Kaa na waimbaji wazuri, wanasema chuma hunoa chuma. Ndivyo neno la Mungu linasema.
Amen.
Unavyofanya ndivyo unavyopata uzoefu. Kanisa la Mungu, ili tuone karama zinachochewa, ni lazima watu waingie kumtumikia Mungu, waingie kufanya kazi ya Mungu, na ndivyo karama Roho Mtakatifu anavyoichochea.
Amen.
Na katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 anasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Kwa ina maana kumzimisha Roho Mtakatifu inawezekana, na kumfanya Roho Mtakatifu amke inawezekana, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Unaweza ukamzimisha kwa the way wewe hautaki kufanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The way hutaki kufanya kazi. Unaona tofauti ya mtu na mtu. Unaweza ukawa na kitu ndani yako. Tofauti yenu inaweza ikapishana ubora wa kazi. Sasa ubora wa kazi ili uweze kutokea ni lazima kuwe na nidhamu. Wanaita nidhamu ya nini? Kama mnanisikiliza, nidhamu ya nini?
Kazi.
Amen.
Amen.
Kila mtu anajua kwamba kulima kunaleta chakula. Kitakachotofautiana na mtu anayejua hiyo na mtu anayefanya ni matokeo ya nidhamu. Kuna mwingine anaweka nidhamu katika jambo hilo. Anajua kwamba kulima kunaleta nini? Chakula. Atajibidisha, atajiwekea nidhamu ya kwenda wapi?
Shambani.
Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti kubwa sana ya mtu anayesoma shule ili afaulu na anayesoma shule ili asome.
Yes.
Tofauti yao iko kwenye nidhamu, iko kwenye bidii. Si kama mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo kazi itachochea lile wazo la Mungu au ile upako wa Mungu ulioko ndani. Ule upako wa Mungu unachochewa na watu ambao wako tayari kutumika, na sio wako tayari tu, kuwa tayari ni ishu nyingine, lakini wana nidhamu na wanakubali kutumika.
Amen. Amen.
Kila mtu unamuuliza, mbona kazi haifanyiki? Mbona hatuombi? Mbona hatusomi neno la Mungu? Mbona hatuhudhurii ibada? Anasema najua umuhimu, lakini kitu kimemiss pale, matendo.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo lingine, ili uweze kuchochea kitu kiko ndani yako, unahitaji imani, kazi. Lakini nimekitaja kitu kingine pale katikati, uwe na nidhamu. Haleluya.
Amen.
Kazi ni lazima iwe na nidhamu. Kitu kingine, imani. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti kubwa pia, nirudi tena pale, kati ya mtu ambaye anajua mimi nimeitwa kumtumikia Mungu, akatambua kwamba ameitwa na Mungu na akawa tayari kufanya kazi, na mtu ambaye anasema mimi nimeitwa, anakaa nyumbani.
Yes. Amen.
Shut up. Hauwezi ukaleta tofauti kwa kusema mimi najua tu.
Yes.
Tunahitaji kazi, tunahitaji kazi, tunahitaji bidii.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji ile nidhamu. Haleluya.
Amen.
Nidhamu ni kama ungesema ni kiasi vile, self control.
Namna ya kujidhibiti, namna ya kujipangilia. Haleluya.
Amen.
Mtu aliye na nidhamu. Mimi najua ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mimi najua ni mtumishi wa Mungu. Hata asiponiambia mtu, lakini kuna kitu kule ndani kinasema, kinapiga.
Amen.
Mtu mwingine anapoongea ananisapoti tu, ananitia nguvu, na ninapenda nisikie hivyo.
Amen.
Haleluya. I like it.
Amen. Amen.
Hata unaponisalimia unasema ubarikiwe mtumishi wa Mungu, unani encourage kitu ambacho kiko ndani yangu.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Swala la kuchochea liko ndani yangu, inapaswa nichochee kwa kufanya kazi, lakini kwa nidhamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile imani iko ndani yangu. Unajua nidhamu, mimi ni shabiki wa mpira, napenda penda mipira hii. Kwa sababu nilikuwa sasa, hata mtu akiniambia kuangalia mpira ni dhambi, anaweza kuchukua kamuda kidogo kunifundisha. Kwa sababu nilikuwa huko, nilikuwa nacheza nikaacha, lakini nikawa sasa naangalia tu na ninapenda mpira.
Mm.
Kwa mfano nina timu yangu hapa Tanzania kama timu ya wananchi,
Amina. Amina.
na naipenda. Najua wengine wako timu ya Simba, najua wengine hizo timu zingine. Sasa mimi ninapenda, hata ninapocheza nakuwa napenda, ila najua wito wangu hainiambatanishi naye, hainishikamanishi naye.
Amen. Amen. Yes. Mm. Amen.
Kama juzi pale si fundi akafanyeje kikakata, siwezi kuona Simba na Yanga, siwezi. Sasa nikawaza, ninajijua who I am.
Yes.
I know who I am. I know who I am. Yule nani Snatch ameimba huo wimbo, utamuelewa, anasema I know who I am.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Siwezi nikaanza kwenda kwenye baa, nimekuja kuangalia mpira.
Yes. Amen. Yes.
Hili watanishangaa.
Mm. Mm.
Yaani unaweza ukawa najisi hata watu, si mchungaji huyu amekuja kuangalia mpira club, kuangalia kwenye baa.
Yes. Amen. Mm. Mm.
Hata kama ninapenda siwezi huko kwenda, siwezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ona baki bado. Alafu nikapiga nani hapa mtumishi ambaye naweza kwenda kuona, nikakuta kama hayupo hata mmoja. Nikachukua simu nikajaribu kuangalia hivyo hivyo kidogo, lakini ni yote hiyo najitesa kwa ajili ya ule wito ambao niko nao, na maintain ile nidhamu ambayo Bwana amenipa.
Amen. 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 Yes.
Siwezi kuwa mahali popote wakati wowote, najua niwe wapi wakati gani.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na mtu aliyeitwa, ile karama ya Mungu iko ndani yake, ichochewe kwa utakatifu, kwa mambo mema, kwa uzuri, sio kwa uovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu aliyeitwa na Mungu, kuna kitu cha Mungu, hawezi kuvaa vyovyote anavyotaka. He can't.
Amen.
Kuna mavazi atasema this no, siwezi kuvaa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi ukavaa vyovyote. Bwana tusaidie.
Amen.
Tavaa kwa nidhamu, kwa sababu kuna watu wanakuona, kuna watu wanakutazama, kuna watu wanakuita mtumishi.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kadri ambavyo unachochea ule wito ndani, unakushape.
Yes.
Kadri unavyotumika ule wito unakushape.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wakati mwingine mimi niliacha kufuatilia watu mavazi, ila najaribu kuangalia tu kwamba mtu anapaswa kumjua Mungu zaidi, na kadri atakavyomjua Mungu zaidi ataweza kuwa vizuri.
Amen.
Amen.
Kwa sababu niliona wakati mwingine tunafuatilia mavazi, kumbe shida yetu ni mahali tulipo hatulingani na mavazi ya sehemu nyingine.
Yes.
Lakini niliona wengine wanamhukumu dada mmoja, alikuwa ni mnene na ana makalio makubwa. Sasa akipita kuimba, anapopita wote wanamwangalia, shindwe wewe una
Amen.
huyo ameumbika hivyo, ana makalio makubwa.
Amina.
Sasa asiimbe,
Amina Baba.
akitembee tunaye huyu. Amejaliwa hivyo, mwache amwimbie Mungu yeye.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwimbie Mungu na hayo makalio yake. Yeye sasa yeye anakusumbua nini? Wewe ungekuwa muumbaji ungewafuta wanene wote wasiwepo. Sasa kwa kuwa wewe sio Mungu, ndio maana huwezi ukamuumba hata mtu yoyote. Bwana tusaidie sana. Ila na ninyi kama mko wanene, mvage angalau, msilete majaribu sana kwa watu kusema sema.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuchochea wito ndani yako lazima ufanye kazi.
Yes.
Lakini cha pili, lazima uweze kuwa na nidhamu.
Amen.
Self control, kiasi ambacho unajicontrol. Siwezi kutaja mambo yote hapa. Huwezi kuwa mahali popote, huwezi kuwa unaongea chochote.
Yes.
Kwa mfano hivi tunakaa kwenye misiba, mtu umeokoka kabisa, karama ya Mungu iko ndani yako, unabwabwaja maneno kama mpagani.
Amen.
Huwezi ukaongea kila kitu, mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanasema hivi, kuna maneno hutakiwi kuongea mpaka uende kaburini kama wewe ushaokoka. Yaani hata kama unajua sana kuongea, lakini kwa sababu ya ule wito ulio nao hupaswi kuongea mpaka umeenda kaburini.
Amen. Yes.
Unasema no.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.